Hello, mambo vipi? Vivian Masha hapa, aka Vivi Ubuyu Mtamu kutoka Mikono Kiwanda Investment. Nipo mbele yako hapa kuweza kukutakia heri ya mwaka mpya 2026, mwanafamilia wa Mikono Kiwanda Investment. Mwaka 2026 uwe ni mwaka wa mapambano. Usibweteke. Mwanafamilia wa Mikono Kiwanda Investment, usibweteke. Pambana, kwa sababu hakuna ambaye atapambana tofauti na wewe. Wewe ndio mpambanaji wa kwanza na wengine ndio watakayefuata. Ngapi haijalishi unapata vipingamizi vingapi. Kwa vyovyote vile, shinda vipingamizi. Najua katika maisha unayoishi, mazingira ulipo, kuna watakao kuja watakukatisha tamaa, kuna watakao kubeza, yani ni mambo mengi. Kwa hiyo nakuomba tu jitahidi sana kuweza kushinda hivyo vipingamizi. Fanya kile kitu ambacho wewe unaamua kukifanya. Simamia kile kitu ambacho unakiamini. Simama imara. Yaani watasema nini juu yako? Fanya kile kitu ambacho umeamua kukifanya, vile vitu ambavyo umevipangilia kwamba 2026 ufanye nini, usifanye nini. Kwa hiyo naomba usiahirishe vile vitu ambavyo huenda 2025 uliviahirisha. Vifanye 2026 kwa usahihi na kwa mikakati ambayo itakusaidia kuweza kutimiza ndoto zako. Kwa sababu hapa duniani tumeletwa kila mmoja ana makusudi yake. Kwa hiyo yale mambo ambayo wewe huenda yapo kwenye kichwa chako, yapo katika mipangilio yako, yapo katika, hebu yafuate kwa usahihi, yatekeleze kwa wakati. Usiwe wale watu wa kuongea sana, maneno mengi sana, vitendo sifuri. Fanya kwa vitendo. Pia kitu ambacho natakiwa nikukumbushe na kuomba malengo yako uweze kuyaandika kwenye daftari. Andika yale mambo yote ambayo umeamua kuyafanya, kwamba 2026 nahitaji nifanye biashara ya mayai. 2026 nahitaji nifanye biashara ya sabuni. 2026 nahitaji nifanye biashara ya ubuyu. Au 2026 nataka nijenge nyumba. Ya, inawezekana. Andika mahitaji yako yote yale ambayo unahitaji kutimiza ndani ya maisha yako ndani ya mwaka 2026. Yaandike yote, yatakusaidia, utakuwa unarejea. Hata kama hautatekeleza 2026, kuna baadhi ambayo utatekeleza hata kidogo, lakini tayari yapo katika maandishi na kuhitaji kwenda kuangalia, utaangalia, hapa nimeshafanya hivi, nimefikia hivi. Na andika na ukomo wake wa muda kwamba nahitaji labda nianzishe kitu fulani, na hicho kitu fulani nakianzisha muda gani, kitaanza muda gani, kianzishe, kiandike kile kitu. Na kweli ule muda utakapofika, basi kama uwezekano umeshawezekana, unaweza kukifanya kile kitu. Andika malengo yako kwenye daftari, yatakusaidia pakubwa sana. Na yale malengo yako anza kuyafuatilia na uyafanye kwa usahihi. Usibaki kuwa kuongea tu, fanya kwa vitendo. Vitendo ndio kila kitu. Kile kitu tulichokiandika unatakiwa kifanye wewe na hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kukifanya zaidi yako wewe. Wewe ni wa kwanza kuweza kutimiza ndoto zako na wewe ndio wa kwanza kuweza kutokutimiza ndoto zako. Kwa hiyo siku zote usiwe ukuta wa mafanikio yako. Usiwe Mikono Kiwanda Investment yupo kwa ajili yako kuweza kukusogezea fursa mbalimbali, na mwaka 2026 kuna fursa nyingi sana kutoka Mikono Kiwanda Investment. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, karibu sana uweze kujifunza, na hongereni sana kwa wanafunzi wote wale ambao wamejifunza kutoka Mikono Kiwanda Investment. Mimi amekusaidia pakubwa sana kupitia mirejesho mbalimbali ambayo nimeipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa kuweza kuniwezesha yale maarifa ambayo natoa watu wananufaika nayo. Mungu awabariki sana na tuendelee kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanajiri ndani ya Mikono Kiwanda Investment.
Usisite kumtaarifu na jirani yako, mtonye kwamba Mikono Kiwanda Investment wanatoa mafunzo mazuri sana ambayo yapo na mtiririko ulionyoka. Maelezo kamili, video zilizokaa vizuri zenye maelezo sahihi. Kwa hiyo pia na wale ambao mmeweka oda za bidhaa ya kashata ubuyu, ubuyu wa Zanzibar, karanga za mayai, nawapenda sana. Mungu aendelee kuwapa heri na baraka nyingi sana. Muendelee kuweka oda, muweze kupata bidhaa ambazo zimeandaliwa kwa ustadi na ubora, bidhaa ambayo ukiingia sokoni lazima uwe wa kitofauti, bidhaa ambayo ikiingia sokoni kila mtu atasema hii bidhaa imetoka wapi? Ya, ni Mikono Kiwanda Investment. Mungu awabariki sana. Heri ya mwaka mpya 2026.